Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali kama kawa, na tuko na exclusive interview na Hosea Mchopa, na tuko hapa kwa ajili ya kujadili vitu ambavyo vinaendelea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa kuna timu ambazo zimetimiza mechi 15, si ndio eh? Lakini pia kuna timu ambazo bado zinaenda kumaliza. So tutaangalia vile ambavyo tunaweza kusema taswira ya ligi vile ambavyo iko mpaka sasa 2020, 2023, 2022, 2023. Mambo vipi kaka?
Shwari kabisa, ni aje?
Safi sana kabisa. Tunashukuru sana kuwa na wewe leo J&R Mtita TV.
Na mimi nashukuru, naheshimu sana.
Sawa sawa.
Na pia ni mdau wa Mtita si watu wa media. Kuna wakati story hujapata, unaweza kuangalia ukapata idea kusema okay, ngoja nifanye hivi. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri.
Sawa sawa. Asante sana. Tuanzie kwenye klabu ya Simba. Simba mpaka sasa tumeona amecheza michezo 15 tayari. Katika michezo 15 wana pointi 34. Ikiwa msimu uliopita mfungaji kwa upande wao magoli alikuwa Kibu Dennis. Msimu huu tumemwona ni Moses Phiri. Ikiwa Kibu Dennis alikuwa na magoli 8, Phiri mpaka sasa na magoli takriban 9. Utofauti wa Simba msimu uliopita na msimu huu unaona uko wapi hapo?
Kwanza utofauti mkubwa wa kwanza, Simba haikufanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu walihitaji kubadilisha mambo mengi sana. Na ndio tofauti unaanzia hapo, kuanzia mentality ya viongozi, mshikamano, ni ulikuwa tofauti kwa asilimia kubwa, kwa sababu walikuwa hawana njia yote nyingine zaidi ya kushikamana na kuwa wamoja, lakini pia kubadilisha baadhi ya vitu kabisa. Mojawapo ni kujaribu kutafuta aina ya wachezaji ambao waliwapa angalau kitu kikubwa katika miaka mitano minne iliyopita. Na ndio maana Simba wakaingia sokoni, wakaita baadhi ya wachezaji ambao moja kwa moja wanaleta utofauti wa katika mategemeo. Unajua mchezo wa soka pia ni mchezo wa mategemeo. Kuna wakati unaweka mifumo, unaweka mipango, lakini lazima uwe na mtu ambaye unakuwa na mategemeo nayo. Wakiwa wengi ndio unakuwa unapewa nafasi kubwa kupata matokeo. Ingawa watu sasa wanaficha katika neno quality ya mchezaji, lakini hao ni mategemeo kwa sababu mchezaji pia ni binadamu. Nakumbuka Mwinyi Zahera kuna wakati alizungumza, kuna mechi ilikuwa ni ya Congo, ilikuwa kufuzu AFCON. Yannick Bolasie hakuwa anacheza vizuri kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka dakika za mwishoni, na walikuwa na discuss wamtoe, lakini yeye alikuwa ni mategemeo yao kwamba anaweza kuleta matokeo. Akasema bana, huyu haya ni mategemeo ya timu, Yannick Bolasie tumwache. Ndio akaja kufunga bao na timu ikaenda mbele. Kwa hiyo Simba wameongezeka wengi ambao wanakupa mategemeo, lakini pia urejeo wa Clatous Chota Chama amerudisha angalau DNA ya Simba ya kucheza ambayo inawafanya wahisi tutapata matokeo. Yaani Chama anawafanya tutapata matokeo kwa sababu anakupa uhakika utaweza nafasi nyingi, kitu ambacho msimu uliopita kuna wakati walikuwa nakikosa. Timu inacheza ikiwa haina uhakika kupata matokeo, inatafuta matokeo, lakini Chama yeye peke yake anakufanya uhisi tutapata matokeo. Kwa hiyo anazidi kufanya mchezo unakuwa smooth kwako. Hayo ni mabadiliko, lakini pia Simba msimu huu kuna sehemu imepunguza pressure tofauti na msimu uliopita kwa sababu ya aina ya kocha Juma Mgunda. Ni kocha ambao watu wengi hawakumtarajia. Kwa hiyo muda mwingine hata ile pressure imepungua kwa mashabiki. Hiyo pia na faida yake, inawafanya pia hadi benchi la ufundi lisiwe lina kibarua kikubwa. Kama ingekuwa ni kocha labda amesifia kocha wa makombe kaja alafu performance ya kawaida, basi huenda ingekuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo mabadiliko yako mengi, moja wapo ni hayo.
Okay, tukimwangalia umemzungumzia Juma Mgunda hapo. Juma Mgunda ni mmoja kati ya makocha ambao wana mafanikio ametoka Coast. Tumeona pia kwenye klabu ya Simba michezo minne amesuluhu mchezo mmoja, ameenda amefungwa. Unamuona wapi Juma Mgunda kwenye raundi ambayo inayofuata?
Kwanza mimi nafikiri Juma Mgunda ni moja ya makocha ambao wanateseka sana. Wanateseka sana kisaikolojia kwa sababu ameenda katika timu ambayo inamfundisha utamaduni mpya wa kujaribu kuzoea kushinda kila mechi. Si kazi ndogo. Kuna baadhi ya makocha wamezoea ukipata ushindi michezo miwili mitatu, ligi ikianza, sisi baadhi wengine tunakaa karibu na makocha, michezo labda 30 unakuwa tayari umeshatengeneza cycle yako, sehemu gani ambazo unabidi upate pointi 3 na kuna sehemu ambayo unaweza ukapata pointi 1, ama hata ukipoteza inakuwa haiharibu mahesabu yako.
Kwa hiyo kocha Mgunda alikuwa anaishi maisha yao, lakini Simba sasa hivi inabidi kila mchezo asilimia kubwa sana uweke ushindi. Ukipoteza, ukipata sare tayari ni hasi. Kwa hiyo ni moja ya kocha ambaye sasa hivi kiakili anakuwa anafanya kazi kubwa, ingawa ipo katika timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kumwezesha hilo, lakini tofauti kutokana na namna ambavyo utamaduni umekuwa umembadilisha maisha yake kocha Juma Mgunda. Lakini kocha ambaye anafahamu ligi ya nyumbani Tanzania, lakini pia na system moja ya maisha ambayo inaweza kumrahisishia kazi kuifanya vizuri. Ni kocha ambaye hatumii mfumo wa ukali ama kutengana na wachezaji. Huu mfumo unahitaji kocha ambaye kwanza ana level kubwa. Yaani ili mimi wewe nikikuona nihisi nimeona mtu tofauti, lazima uwe na level kubwa. Kuna baadhi ya makocha kina Louis van Gaal wanatumia hivyo. Mimi nakupa maelekezo, nakutana kwenye corridor, nikwambia masaa 24 kabla ya mchezo tuonane hapa, iko hivyo. Lakini Juma Mgunda anaishi tofauti na inamsaidia kutokana na level yake alikotoka, namna ambavyo anapanda. Kwa hiyo imemtengenezea umoja mkubwa sana. Ukikutana na wachezaji wa Simba amekaa Juma Mgunda, unaweza kahisi ni labda ni mtu wa timu tu, sehemu ya timu, lakini kocha, lakini akifika uwanjani wanamsikiliza, anafanya majukumu yake. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mjanja, ametumia mbinu nyingi sana alipopata hiyo ajira ya Simba kuweza kuishi Simba, na inamsaidia mpaka sasa hivi tunaona ni moja ya makocha ambao ndio maana mara nyingi amekuwa nyuma ya wachezaji, anawakingia kifua kutokana na system. Kama nakumbuka kuna interview alifanya akasema anawashukuru wachezaji masini wa Simba, akawataja kina John Bocco. Kwa mtu ambaye ana akili anajua ni kocha ambaye amekuja kutengeneza umoja mkubwa sana, akiwahamasisha wachezaji sasa hivi ni zamu yetu, tuna kocha mzawa, tufanye kitu ambacho kitatupa heshima.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.